Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Rais Trump huenda akachota fedha za majanga kutimiza ahadi ya kujenga mpaka wa ukuta dhidi ya Mexico. Watu 16 wafariki dunia kutokana na theluji inayoendelea kuanguka barani Ulaya. Na tutaona jinsi reli inavyotumika kusafirisha watu bila kutumia treni katika kukabiliana na tatizo la usafiri.
Na katika habari za michezo, ligi kuu ya England wikendi hii. Je, meneja mwangalizi wa Man U atatoa kipigo kwa Spurs baada ya mapumziko Dubai?
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Na mpaka ifikapo Jumamosi kesho, kufungwa kwa taasisi nyingi za serikali nchini Marekani itakuwa ni muda mrefu kuwahi kutokea katika historia nchini humo kwa jambo kama hilo. Hii leo inamaanisha maelfu ya wafanyakazi wa serikali kuu nchini Marekani wanakosa hundi zao za kwanza kabisa za malipo ya mwaka huu. Kwa siku 21 sasa, Rais Trump amekataa kufungua taasisi za serikali mpaka Democrats katika bunge la Congress watoe fedha za kujenga ukuta wa Mexico. Zuhura Yunus anaangalia madhila wanayokumbana nayo baadhi ya Wamarekani huko Virginia ya Kusini.
All right, guys, here we go. Come on over here and sit with me.
Scott alitakiwa alipwe leo, lakini hakupokea mshahara wake. Ni afisa usalama wa uwanja wa ndege na ni mmoja wa wafanyakazi wa serikali anayeendelea kufanya kazi bila malipo kutokana na serikali kufunga baadhi ya taasisi zake. Tafrani inayompata iko wazi.
Personally, it's given me uncertainty whether I can provide.
Binafsi imenipa wasiwasi kama naweza kuwahudumia watoto wangu, iwapo naweza kulipia nyumba yangu ama naweza kulipa ankara na kusimamia maisha yangu ya kila siku. Unaripoti kazini ukiwa hujui lini utalipwa tena. Natumia pesa kulipia gharama za gesi na kuhudumia gari langu, na sijui lini nitaweza kuzilipia.
Back, back.
Scott anasema ameshakatiwa huduma kadhaa, lakini sasa ana wasiwasi sana kuhusu malipo ya mkopo wa nyumba. Familia yake imeathirika kwa sababu hapati mshahara, lakini kufungwa kwa taasisi nyingi za serikali zina athari kubwa zaidi.
All right, showtime.
John Boyd ni mkulima wa maharage ya soya. Tayari anapata tabu kutokana na vita vya kibiashara vya Donald Trump kwa sababu China hainunui bidhaa zake. Lakini sasa maelfu ya dola ya ruzuku anaotegemea kupanda mimea mipya bado hajalipwa. Ana hisia gani kuhusu rais wake akisema kufunga taasisi za serikali ni sahihi iwapo Marekani itajenga ukuta mpakani mwa Mexico?
Guess what? I don't need a damn wall.
Sikiliza, sihitaji ukuta wake wa kipuuzi.
I need my money today. I need my money to plant my crop.
Nahitaji pesa zangu leo, nahitaji pesa kupanda mimea, nahitaji pesa kuwalipa vibarua wangu, nahitaji pesa kuendeleza kilimo changu.
I need my money to pay my labor. I need my money to continue my farming operation. We need to focus on the American economy and putting people to work that are already here and keeping people working such as myself.
Tunahitaji kuwa makini na uchumi wa Marekani na kuwapatia watu ajira ambao tayari wako hapa na wengine waendelee na kazi kama mie.
Huku Donald Trump akisema hatorudi nyuma mpaka Democrats wakubali kufadhili ukuta, Democrats wanasisitiza hilo halitatokea. Hakuna ishara yoyote ya suala hili kufikia mwafaka hivi karibuni, na wasiwasi unaowakumba mamilioni wa Marekani unaonekana kuendelea. Zuhra Yunus, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com au bbc.com/Swahili. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Polisi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanasema watu watano wameuawa na askari polisi kadhaa kujeruhiwa katika ghasia zilizofuatia kutangazwa kwa Felix Tshisekedi kushinda uchaguzi wa urais. Mgombea wa pili Martin Fayulu amesema uchaguzi ulikuwa na udanganyifu na atapinga matokeo hayo mahakamani. Kanisa Katoliki ambalo lina wafuasi wengi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pia limesema kuna ulalamishi. Jumuiya ya kimataifa imeomba watu wawe watulivu wakati wanasubiri matokeo rasmi. Polisi wamefyatua mabomu ya kutoa machozi kutawanya maandamano katika mji mkuu wa Sudan, Khartoum, pamoja na mji wa Omdurman. Maandamano hayo yaliyoanza mwezi uliopita sehemu mbalimbali za nchi hiyo yalichochewa na bei za mkate na mafuta kupanda. Sudan inakabiliwa na msukosuko wa kiuchumi na uhaba wa fedha za kigeni. Waandamanaji wamezidi kudai Rais Omar al-Bashir aondoke madarakani, lakini amekaidi wito huo.
Maafisa wa mashtaka nchini Japan wamepeleka mbele ya mahakama mashtaka mapya ya matumizi mabaya ya fedha dhidi ya mwenyekiti wa zamani wa kampuni ya Nissan Carlos Ghosn. Mashtaka mapya yamemtuhumu Bwana Ghosn kwamba alipagaza kampuni hiyo ya magari hasara aliyopata katika biashara zake binafsi na kumlipa mfanyabiashara wa Saudi Arabia kuficha hasara hiyo. Theluji nyingi inayoendelea kunyunya imesababisha zahma katika maeneo mengi hapa Ulaya. Takriban watu 16 wamefariki dunia katika maporomoko ya theluji katika siku chache zilizopita na kusababisha hoteli na maeneo ya kitalii kufungwa. Watu wengi pia wamehamishiwa maeneo salama. Maeneo matatu nchini Austria yametangaza hali ya hatari na Ujerumani jeshi limeitwa kuokoa watu. Omari Mkambara anaripoti zaidi.
Wanapewa maagizo ya kuchukua hatua za dharura. Wanajeshi wa Ujerumani wameitwa hapa kutafuta njia ya kukabiliana na dhoruba kali. Mji wa Bavaria tayari umetangaza hali ya hatari baada ya theluji kudondoka usiku na mchana na kulazimisha shughuli zote kusimama katika miji na vijiji vidogo. Na wenyewe waokoaji wanatishiwa na hatari kubwa zaidi.
Wir haben viele Anträge zur Dachräumung. In Bad Reichenhall vor 13 Jahren, fast genau um die Zeit, sind damals 15 Menschen gestorben, viele Kinder, wo man sagt, so eine Dachräumung ab einer bestimmten Last, die ist ja nicht so eindeutig bestimmbar, wird's gefährlich.
Watu wengi wanatuita kuja kuwaondolea theluji kutoka katika paa za nyumba zao. Miaka 13 iliyopita, wakati kama huu, watu 15 walifariki, wengi wao watoto.
Da muss man sich sichern.
Unaweza kudhania pengine theluji siyo hatari hivyo, lakini inaweza kuwa mbaya zaidi na lazima uwe mwangalifu.
Also wir sehen es ja noch, die turnen da rum wie die Friseure. Da muss man sagen, meine machen das professionell.
Usalama ndio jambo la muhimu zaidi kwa sasa katika maeneo mengi, wanapojaribu kuchimbua zaidi ya mita 5 ya theluji, na sio kazi rahisi. Wanajeshi wa Austria walishika kasi sio tu katika maeneo mengi ya juu ya milima, bali pia mabonde kadhaa yametangazwa hatari ya juu zaidi. Tayari kumetokea vifo kadhaa. Mwathirika wa punde zaidi ni kijana wa miaka 16 aliyekuwa katika likizo ya kuteleza katika theluji na familia yake. Shule, barabara na mahoteli ya kitalii yamelazimika kufungwa kutokana na hali mbaya ya anga na theluji inaendelea kumwagika. Utalii pia umeathirika huku wengi waliopanga safari zao wakilazimika kuzikatisha. Na hapa Balkans pia, kama vile maeneo mengi ya Ulaya na hata kusini, kumepata baridi kali kupita kiasi. Hali inatarajiwa kuendelea kuwa mbaya katika wiki chache zijazo. Uokoaji nao umekuwa mgumu zaidi huku barabara zikikatwa na madaraja kuvunjika, na maafisa wanapata wakati mgumu sana kujaribu kusafisha nyumba na majengo mengine, na bado theluji inamiminika. Omari Mkambara, BBC.
Matangazo yetu ya radio, kumbuka unaweza kuyapata pia kupitia tovuti yetu bbc.com kwa Kiswahili. Hii ni London, mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Rais Donald Trump huenda akachota katika mfuko wa kupambana na majanga ili kutimiza ahadi ya kujenga mpaka wa ukuta dhidi ya Mexico, lakini bado angependa bunge litenge fedha kutimiza ahadi hiyo, lakini bunge hadi sasa linapinga. Sehemu za bara la Ulaya zimekumbwa na dhoruba ya theluji nyingi ambayo imeua watu kadhaa katika juma lililopita. Theluji ya kina cha mita 3 imeanguka Austria, tukio linaloonekana mara moja katika kipindi cha miaka ya 30. Naam, katika mwendelezo wa taarifa tuliotoa jana juu ya wahamiaji wanaotafuta kuingia Ulaya kupitia Libya, leo tunaangazia mradi unaofadhiliwa na Umoja wa Ulaya ambapo wasafirishaji wa watu wanalipwa maelfu ya dola ili kuacha biashara hiyo haramu. Tayari mpango huo umesifiwa kuleta tija, kwani idadi imepungua ya wahamiaji wanaovuka bahari ya Mediterania. Leo tunakutana na baadhi ya wasafirishaji wa zamani wa watu wanaodai kurejea kazi hiyo, kwani hawajapokea malipo yao. Aisha Yahya anatuarifu zaidi.
Sheria iliyopitishwa mwaka wa 2015 ilikataza kusafirisha wahamiaji kupitia kaskazini mwa Niger, kitu ambacho awali kilikuwa kikifanyika kihalali. Na hii ilisababisha kutiwa nguvuni kwa wasafirishaji wengi pamoja na magari yao kukamatwa. Kituo hiki kinachotumiwa na shirika la uhamiaji IOM kimejaa wahamiaji pomoni ambao wamekata tamaa ya ndoto zao za kwenda Ulaya na wameamua kurudi nyumbani. Mwaka jana peke yake zaidi ya watu 14,000 walifikia uamuzi huo.
In 2016, many migrants were going toward Europe, but now
Mwaka wa 2016 wahamiaji wengi walikuwa wanaelekea Ulaya, lakini sasa wanarudi.
they are going back.
Kwa hiyo safari ni za kutoka kaskazini mwa Afrika kuelekea kusini.
So the movement is from north to south.
Na inahofiwa kuwa jangwa hili la Sahara limesababisha vifo zaidi kuliko vilivyonukuliwa.
Kwa sababu wasafirishaji wengi zaidi wanatumia njia za siri kuliko zile za wazi ili kuepuka polisi wanaopiga doria, na wakishuku kuwa wamegunduliwa huwabwaga tu abiria wao bila kuwajali. UNHCR inakisia kuwa idadi ya wanaofariki katika jangwa hili ni mara mbili ya wale wanaovuka bahari ya Mediterranean kwa mwaka. Kuna mtu mmoja anayekiri kuwa amerudia kazi yake ya zamani ya kuwasafirisha wahamiaji kupitia Libya.
Kuma kafin mu ƙetare nan wajen mun yi wajen kwana 5 ko 6 sannan muka shigo frontier kin.
Ibrahim, ambaye siyo jina lake, anasema kuwa yeye pamoja na maelfu ya wasafirishaji wengine waliahidiwa maelfu ya dola kuacha kazi hiyo, lakini hadi sasa hawajapokea chochote.
An ga bisa hanya ne duka. Eh, abun da zai tsaida ni kurum in suka bani abun jari wanda zani juya shikenan zan bari.
Ni jambo rahisi, nahitaji kusaidia familia yangu. Kwa hivyo wangenipa pesa ningeacha biashara hii. Pengine kama ningepewa dola 20,000 leo, ningekoma kabisa.
Eh, ko ina tsaida na shiga frontier kin.
Bila shaka hawezi kupewa kiasi hicho. Pesa hizo kawaida hazizidi dola 3,000. Na hata hiyo inadaiwa ni wachache sana kati ya wasafirishaji watu wa zamani 6,000 waliopokea pesa kama hizo, na wengi wao wanasemekana kurudia tena kazi yao. Umoja wa Ulaya unasisitiza kuwa mabilioni ya dola yanayotumiwa hapa kuwazuia wahamiaji kuvuka kwenda Ulaya itachukua muda kuona tija yake, na kwa mara nyingi hawategemei pesa peke yake kuwavutia wasafirishaji hao. Suala ni je, kwa wafanya magendo waliozoea kupokea maelfu ya dola kwa siku wataweza kusubiri mpango huo wa Umoja wa Ulaya wakati bado kuna wateja walio tayari kutoa madola ili kupata safari? Aisha Yahya, BBC.
Makubaliano ya ushirikiano mpya wa kiuchumi kati ya Taiwan na mshirika wake aliyebaki barani Afrika, Eswatini, yalianza kutekelezwa mwezi Disemba mwaka jana. Serikali za mataifa yote mawili zinasema hatua hii itaimarisha biashara na uwekezaji kati ya nchi hizo mbili, lakini wakosoaji wanadai nchi hiyo ya kifalme, zamani ikijulikana kama Swaziland, kuendeleza uhusiano wake wa kidiplomasia na kisiwa hicho cha Asia kuna mfaidi Mfalme Mswati peke yake pamoja na wandani wake. Hii hapa taarifa ya mwandishi wetu Linus Mwashigahi kutoka Mbabane.
Ubalozi wa pekee wa Taiwan uliobaki barani Afrika uko imara katika mji mkuu wa Eswatini. Uchina hairuhusu nchi kuwa na uhusiano wa kidiplomasia na Beijing na Taiwan kwa wakati mmoja, ambayo inaichukulia kama moja ya sehemu yao.
National interest,
Tunaangalia maslahi ya taifa kuliko kitu chochote kile, ukizingatia wamekuwa na sisi tangu tulipopata uhuru na wamechangia pakubwa katika maendeleo ya nchi hii katika sehemu ya uchumi na kijamii.
particularly because they've been with us since independence immensely the of this country.
Baadhi ya mataifa barani Afrika yana uhusiano na China na kwa sasa wameendelea kupokea ufadhili wa miundombinu, miundo misingi na hali kadhalika. Mnaona kama taifa la Eswatini mmeachwa nje kupokea ufadhili wa aina hiyo?
I don't think so, because I don't want to.
Hatutaki kuwa kama wale wanaoshirikiana kwa kupata mikopo kutoka nchi tajiri kiuchumi. Kwetu sisi kuna faida zaidi, heshima ya kidiplomasia na kisiasa. Hatuwezi tu kuachana nao ghafla.
Just throw them away.
Mfalme wa Eswatini Mswati wa tatu ameenda Taiwan mara 17, safari ya hivi karibuni ikiwa mwezi Juni mwaka jana, ambapo makubaliano ya ushirikiano wa kiuchumi yalitiwa saini. Makubaliano hayo yaliondoa ushuru kwa bidhaa 153 zinazotoka nchi hii ndogo iliyoko kusini mwa Afrika.
Swazis do not benefit, but
Waswazi hawapati faida yoyote, ni wale wanaotawala tu. Ni mfalme na marafiki ufalme ndio wanafaidika moja kwa moja kutokana na ushirikiano huu wa haramu na ulaghai kati ya nchi hizi mbili. Lakini watu wa Swaziland bado wako katika umaskini wakitarajia misaada kutoka kwa Taiwan.
Taiwan.
Lakini Thedeka Dalmin, ambaye alifuzu kama mwanafunzi bora huko Taipei, anakanusha taarifa hizo kuwa ni walio karibu na serikali ndiyo wanafaidi pekee.
I was just a kid. Right?
Nilikuwa mdogo, nimelelewa na mzazi mmoja na nikapata fursa ya kutuma maombi huko. Kwa hivyo sikubaliani na wakosoaji. Kwangu mimi ni jambo lenye hisia sana, kwa sababu mamangu hakuwa na pesa. Kupata ufadhili huo wote wa masomo umebadilisha maisha yangu.
So that's what I would say. Yeah.
Taifa la Eswatini ndilo taifa pekee barani Afrika ambalo halijafungua milango yake kwa China. China ina matumaini kwamba itakaribishwa, lakini kwa sasa inachezea chini.
We are not sure.
Hatuna uhakika, lakini kuna mjadala kuhusu kuwepo kwa ukoloni wa Kiasia unaofanyika na unafanyika kwa njia ya Uchina kutawala.
The face of China mainland.
Takriban makampuni 10,000 ya Wachina yanafanya shughuli zake barani Afrika, wakiajiri mamilioni ya watu. Wizara ya maswala ya uchumi ya Taiwan inasema makampuni yake 20 yanafanya shughuli zake nchini Eswatini, yakiwa yameajiri watu 13,000 raia wa nchi hii. Linus Mwashigadi, BBC.
Naam, katika michezo baadaye kidogo, mcheza tenis wa hapa Uingereza Andy Murray atangaza kustaafu kucheza kwa machozi. Anahofia kuwa huenda michuano ya Australia Open ikawa ndio ya mwisho kabisa ya kucheza. Zawadi Machibya atakuwa hapa na habari hii pamoja na nyingine kadhaa za michezo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo na Zawadi Machibya.
Asante Salim. Mtihani kamili kwa meneja mwangalizi wa Manchester United Ole Gunnar Solskjaer unaanza wikendi hii wakati atakapopambanisha ujuzi wake na ule wa meneja wa Tottenham Mauricio Pochettino anayetajwa tajwa kuchukua mikoba kamili ya umeneja wa klabu ya Manchester United. Manchester United wanacheza na Tottenham wakiwa na tofauti ya pointi 10. Umaarufu wa Pochettino unazidi kuongezeka kwa Spurs kutoa ushindani mkali kwa wapinzani wake wa juu. Spurs ni ya tatu katika msimamo wa ligi. Ole Gunnar Solskjaer na vijana wake wamekuwa wakifurahia hali ya hewa na mapumziko Dubai kabla ya mechi yao na Tottenham uwanja wa Wembley. Hawakuona aibu dunia nzima kujua hilo. Solskjaer amewahamasisha upya Paul Pogba, Marcus Rashford, Anthony Martial na Romelu Lukaku huku wakitumai kutoa upinzani mkali kwa Spurs Jumapili hii. BBC Ulimwengu wa Soka watakutangazia mechi hii pamoja na ile ya Arsenal dhidi ya West Ham kesho. Mechi nyingine kama unavyoona hapo katika jedwali, Liverpool watakuana na Brighton huku Chelsea wakivaana na Newcastle. Mcheza tenis wa Uingereza Andy Murray anasema ana mpango wa kustaafu kucheza mchezo huo baada ya michuano ya Wimbledon baadaye mwaka huu, lakini anahofia huenda michuano ya Australia Open ikawa ndio mwisho wa kucheza tenis kwake. Mshindi mara tatu wa Grand Slam anayejaribu kurejea katika hali yake ya kawaida baada ya kufanyiwa upasuaji wa nyonga alitokwa machozi katika mkutano na waandishi wa habari mjini Melbourne. Mchezaji huyu namba 1 wa zamani alifanyiwa upasuaji nyonga ya kulia Januari mwaka jana na amecheza mechi 14 tangu arejee uwanjani Juni mwaka jana. Murray alimaliza msimu wa mwaka jana Septemba kupata muda wa kupona, lakini inaonekana kutofikia kiwango kinachotakiwa alipocheza mechi ya majaribio na mchezaji namba 1 wa sasa Novak Djokovic jana.
Yeah, I think there's a chance that, yeah.
Sina uhakika naweza kucheza nikiwa na maumivu makali kwa miezi mingine minne mitano. Nilipanga hadi Disemba wakati wa mazoezi, lakini nimezungumza na watu katika timu yangu nikawaambia siwezi kuendelea. Nahitaji kupata kikomo cha maumivu kwa sababu ni wazi siwezi kucheza tu bila kujua ni lini maumivu haya yatakoma.
Mabingwa wa ligi kuu Tanzania Simba Sports Club kesho wanakuana na JS Saoura ya Algeria katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam baada ya kusonga mbele hatua ya makundi katika ligi kuu ya mabingwa Afrika. Simba ilisonga mbele ngazi ya makundi mara ya kwanza baada ya miaka 15 na sasa wanatafuta kusonga mbele kuingia robo fainali pamoja na Al Ahly na AS Vita. Simba ilifanikiwa kusonga mbele hatua hiyo ya makundi baada ya kuzingoa Mbabane Swallows ya Eswatini na Nkana Red Devils ya Zambia. Simba ni mabingwa wa Tanzania mara 19. Wanaonekana kama wanaibuka chini chini katika kundi lao la D, lakini wanatakiwa kuitumia vyema nafasi hii ya mechi ya nyumbani. Naam, basi ni hayo tu Salim kwa leo.
Asante sana Zawadi. Nzuri kumwona Thomas Ulimwengu amerudi Tanzania. Naam, tukiangalia habari nyingine nchini Ufilipino, mfumo usio rasmi wa usafiri umeibuka kuziba pengo la huduma ya uchukuzi wa reli inayozidi kudidimia. Na hapa tukisema sio rasmi, ni watu wasio na makazi wanawasukuma wasafiri kwenye matoroli juu ya mataruma ya reli, lakini ni safari hatari sana ambapo watu 9 wamefariki mwaka jana pekee, na sasa inatia hofu maafisa wa shirika la reli. Dayo Yusuf ana taarifa hiyo.
Hii ni huduma isiyo rasmi ya treni mjini Manila. Inaendeshwa na jamii ndogo ya watu wasio na makao karibu na barabara za reli. Kila toroli linaweza kuwabeba abiria 8. Joel amekuwa akisukuma toroli hizi kwa zaidi ya miaka 10, anajipatia takriban $10 kwa siku.
Unaanza kwa kusukuma ukikimbia, unasukuma unakimbia. Ukiwa unakwea mlima na toroli limejaa na uwe unasukuma peke yako, hapo ndio utaona ngoma. Lakini maisha hapa ni usiposukuma hupati kula.
Inagharimu takriban senti 2 tu za Marekani kusafiri katika reli hii, na wengi wanapendelea kwa sababu ni nafuu. Lakini utumiaji wake una hatari, na ni kwa sababu bado reli hii inatumiwa. Treni 4 zinapita hapa katika kila saa, na daraja la Pandikan ndio hatari zaidi katika safari hii. Toroli ikikutana na treni katika reli, wasukumaji lazima waelekeze reli pembeni haraka iwezekanavyo, la sivyo ujirushe katika mto takriban mita 30 chini ya daraja.
Inashtua sana na kuogopesha pale treni ikikupita. Hatujui kama unatikiswa na kelele na honi ya treni au magurudumu ya treni. Mwezi uliopita dereva mmoja wa treni aliendelea tu kupiga honi yake, lakini hatimaye alimgonga msukumaji wa toroli hadi kifua chake kilipasuka. Alifariki.
Maafisa wa reli wanasema kwamba tatizo limo zaidi upande wa maafisa usalama eneo hilo. Wao hawana uwezo wa kufanya lolote.
Our drivers are really religiously observing our speed restrictions.
Madereva wetu wanafanya tu kuangalia, wanafuata maagizo ya kasi ya treni.
We are requesting the full cooperation of the riders also, not to patronize the rails.
Tunawaomba tu maafisa wa usalama kusaidia, lakini pia kwa wasukumaji wa toroli wasiwe wanafanyia kejeli treni zinapopita, kwa kuwa ni hatari kwao na wanahatarisha maisha ya wengine wengi.
It's really risky. It poses dangers to the lives of everyone.
Ukosefu wa uwekezaji mzuri umesababisha kuzorota kwa huduma ya reli nchini humo. Rais wa sasa Rodrigo Duterte ameahidi kuwekeza zaidi katika miradi ya miundombinu, hasa barabara za reli. Lakini kwa sasa, kwa kuwa bado kuna upungufu mkubwa wa huduma ya treni, wasukumaji wa toroli wanaendelea kuziba pengo hilo. Dayo Yusuf, BBC.
Naam, tuangalie ujumbe wake sasa kuhusiana na taarifa hiyo. David Sachenga akiwa Muheza, Tanga. Tumepata ujumbe wako David, uko wapi? Huyo hapo. Unasema ulishawahi kutumia baiskeli. Niliuliza ulishawahi kutumia usafiri gani ambao ulikupa changamoto. Unasema ulitumia baiskeli ya miguu mitatu kutoka Mwenge mpaka Buguruni, hapa ni Dar es Salaam. Awami Hassan vile vile Hassan anasema ulishawahi kutumia baiskeli ya au wewe utumia ndege isiyo na rubani wala taa, hasa nyakati za usiku. Na mwingine ni Franco Samuel anasema mimi hutumia ndege. Ni Franco huyu. Shasoma ujumbe wako huo. Shukran sana kwa ujumbe huo ambao umetutumia hapa kuhusiana na taarifa hiyo ya usafiri. Habari zaidi, kumbuka unaweza kutembelea tovuti yetu bbc.com kwa Kiswahili. Halikadhalika tuko kwenye Facebook, tuko kwenye Instagram, tupo kwenye Twitter, lakini hapo ni katika tovuti yetu. Naam, na hatimaye tazama picha hizi kutoka Marekani. Mtoto mdogo alionekana na dereva wa basi akirandaranda bila viatu. Dereva akasimamisha gari akaenda akamchukua yule mtoto na kwenda kukaa naye ndani ya basi hadi na kuita polisi, ambapo polisi waliwatafuta wazazi wa mtoto huyu na hatimaye akarejeshwa kwa wazazi wake. Dereva huyo mwanamke alimwona mtoto mdogo sana akirandaranda peke yake. Mwisho wa Dira ya Dunia.
Mimi Zawadi Machibya, basi nakutakia weekend njema.
Tukutane Jumatatu muda na wakati kama huu. Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema, weekend njema.
Kwa heri.